Mambo vipi wewe mdau na mfuatiliaji wa PHINU Media, karibu katika kipindi pendo cha My Profile ambacho kinapatikana hapa katika PHINU Media. Wewe kama mdau na mfuatiliaji usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uzidi kupata taarifa mbalimbali kupitia hapa PHINU Media. My Profile ni kipindi pekee ambapo tunakutana na wasanii, viongozi na watu mbalimbali kwa ajili ya kujua lifestyle yao, vipi wanaishi, vipi wanafanya katika jamii. Na siku ya leo hapa kwenye My Profile tumekutana na moja kati ya producer mkubwa, lakini pia ni mwigizaji. Leo amekuja kwa lengo gani? Si mwingine ni Chiba Kismati ambaye siku ya leo amekuja hapa katika PHINU Media kwa ajili ya kuongea na kuzungumza mambo mawili matatu ambayo wewe mdau na mfuatiliaji wa PHINU Media ingekuwa vizuri sana ukanitegea sikio pamoja na jicho lako kwa ajili ya kufuatilia My Profile. Langu jina ni Edita Tiwaligo. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anakufuatilia sasa hivi anatamani kujua jina lako.
Nashukuru sana. Mimi na majina mengi, lakini naanza kwanza la kwanza kabisa ambalo nililozaliwa nalo kutoka mamangu mzazi ambalo nilipewa la kitofu naitwa Bogoe Deus Tio. Jina ambalo nilipewa la kumwaga maji ni Martin Deus Tio, lakini jina ambalo la kutafutia ugali ambalo lilinifanya nikapaa zaidi naitwa Chiba Kismati aka Dume la Katavi.
Karibu sana ndani ya PHINU Media.
Asante sana.
Mtazamaji ambaye anafuatilia sasa hivi kupitia PHINU Media, kama tulivyomsikia, yeye ni Chiba Kismati. Kama nilivyokujuza hapo awali, yeye ni producer lakini pia ni msanii. Lakini siku ya leo ametutembelea hapa kwa lengo moja tu, kwa ajili yeye ametia nia ama ni mgombea wa jimbo la Mpanda mjini mkoani Katavi. Amekuja hapa kwa ajili ya kuongea na nyie wa Tanzania, wadau ambao mmekuwa mkimsupport kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Ni mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Mpanda mjini kupitia chama cha Makini. Tumsikilize kwa upande wake ana kipi cha kutuambia. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwanza nasema asante sana dada yangu mtangazaji, lakini pia nishukuru PHINU Media kwa sababu imekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu tangu enzi zile nilipoanza maisha yangu ya uigizaji. Walikuwa wananisupport sana tangu Pamoja FM mpaka hapa leo PHINU Media. Nasema ni familia kwa sababu pia hata mama Malaki pia alishawahi kunidhamini katika kipindi chake. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa PHINU Media nasema, lakini pia naweza kusema ni balozi wa PHINU Media. Hii ni mchango mkubwa sana anaonyesha kwangu, na ningezungumzia walemavu tuko wengi sana ambao kuweza kuwasaidia, lakini why mimi? Kwa hiyo nasema kwamba nina bahati kama jina langu linaitwa Chiba Kismati. Nashukuru sana Mungu abariki, sababu nilianza kama mwigizaji na nashukuru Mwenyezi Mungu, Watanzania walinipokea na wakanipa saluti, wakanibeba na kweli mpaka nikawa maarufu mkubwa, na nikapata mpaka mikopo ya serikali ya Mama Samia ya watu wasanii wa uigizaji ambao tulipata mimi, Gabo Lei, wakina Johari na mimi nikiwepo. Na lakini kabla sijawa pia mwenyekiti wa tasnia ya walemavu, ni pia walinisapoti, na sasa hivi kabla sijaenda hata kwa Joti na mpaka sasa nipo kwa Joti, wapo wadau wananifuatilia, na nimekaa kimya muda mrefu sababu nilipata matatizo sana makubwa kwa sababu changamoto tu ya maisha na mapenzi, unavyojua kwa sisi wasanii tunakimbilia vitu ambavyo sio sahihi kwetu. Kwa hiyo na wengi wakawa wananiimba, kwa nini Chiba unakaa sana Mpanda Mpanda, why, kwa nini? Hawakujua nini ni yangu, lakini ni yangu kubwa ilikuwa ni kwamba kusoma mazingira, kwa sababu tayari nilikuwa nishaweka nia mitatu kabla kugombea kwamba nitakuja kuwa mgombea. Kwa hiyo nilikuwa nasoma mazingira nyumbani kwetu, nijue changamoto, miundombinu ya sisi watu wenye ulemavu, lakini pia zipo sehemu ambazo unatakiwa ufuatilie sisi kama sisi waigizaji ndio kusema. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba Watanzania naomba wanisapoti, wanipokee kama walivyonisapoti kwenye filamu mpaka nilipofika hapa. Kwa hiyo naomba tena design nyingine sasa, kuachana na masuala ya filamu, design nyingine kuja kunishika mkono, wakanichague tarehe 29 kuwa kijana wao mbunge. Wasinichukulie mlemavu, nimelemaa mguu sio akili. Kwa hiyo naomba tu support yao, Mungu awajalie afya na nguvu. Tarehe 29 waende pale wakaweke vyema kwa Chiba Kismati Tio kwa mbunge wa jimbo la Mpanda mjini, kijana mwenye mpambanaji, haogopi chochote kile, anaogopa yeye, anachofanya yeye ni kufanya kazi, kwa sababu tunasemaje, ulemavu sio sababu, tumelemaa viungo sio akili.
Ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kuingia katika masuala mazima ya ugombeaji wa ubunge? Ni kitu gani ambacho kilikusukuma ukasema mimi natamani nifike sehemu fulani kupitia ubunge?
Okay, nishukuru sana na asante sana na swali zuri, kwa sababu mimi hicho nisukuma kwanza kuona baadhi ya Mahitaji kama sisi wananchi baadhi ya jimbo la Mpanda mjini hapa hatupati. Kwa mfano matibabu sasa hivi kwa sisi tuzungumzie sisi watu wenye ulemavu, watu wa sickle cell. Zamani watu wa sickle cell walikuwa wanatibiwa bure kutokana na serikali yetu, lakini sasa hivi imekuwa ni gharama. Lakini pia watu wenye ulemavu bado kuhusiana mikopo, wakina mama wananyanyasika, kausha damu, wengine mpaka wanakimbia familia zao, wengine mpaka wanadhalilishwa. Sasa mimi kama kijana afu pia ni msanii ambaye pia nina maono, nikaona kwa sababu kwa nini nisisimame? Ninaweza pia nikasimama kama mbunge. Nikishakuwa mbunge ninaweza kushawishi hata Mheshimiwa Rais, hata kushawishi bunge kwamba jimbo la Mpanda Kati sasa kuna vijana wanatakiwa kupata ajira kwa mikopo, kwamba sasa hata mimi mshahara wangu naweza nikaweka pale, tukaweka mkopo wa mfuko wa jimbo, mtu akakopa pasipo riba, bila kunyanyasika, bila kudharauliwa.
Lakini pia kwenye jamii zetu hizi kuna watu ambao wenye mahitaji maalum nikimaanisha. Lakini pia wewe kama mtarajiwa, mbunge mtarajiwa, unaahidi nini ama umepanga nini kwa watu ambao wenye mahitaji maalum katika jamii zetu?
Kwa sababu watu wenye mahitaji maalum ni mahitaji makubwa mengi sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu mwenye mahitaji kama unavyoniona. Nina mahitaji mengi sana kwa sababu kwanza, cha kwanza tunaangalia miundombinu yao. Mazingira yetu ya Katavi au ofisi zetu za Katavi sio rafiki kwa kupanda ngazi. Mtu kama anaweza kaja mtu mlemavu mwenye kutambaa, anahitaji kuonana na mkurugenzi. Kupanda juu hawezi, changamoto. Sasa unamsaidiaje? Kwa hiyo hii moja ni changamoto kubwa sana. Bidi kwanza tusaidie, tutafutie, tuweze kusuluhisha hizi changamoto. Ya pili ni kwamba kuhusiana na mikopo ya watu wenye ulemavu. Mikopo ya watu wenye ulemavu, sisi walemavu tumekuwa yani kama daraja. Yaani watu wanakutumia alafu upate. Unaweza kutembea hata miaka miwili mitatu ili upate ile mkopo. Mtu anakwambia nikushike mkono, kwa hiyo percent yako kidogo katika ile percent tutapata labda milioni 8, milioni 3 umpe yeye. Sasa hii ni mbia moja, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuitatue. Lakini la pili, la tatu tunazungumzia ni ajira kwa vijana. Lakini la nne tena tunazungumzia tasnia ya watu wenye ulemavu. Walemavu wote, sio kila mlemavu ashone viatu, hapana. Na sio kila mlemavu aendeshe bajaji. Na sio kila mlemavu akae babani kuombaomba. Lengo ni kuondoa maisha tegemezi. Sasa tunafanyaje? Kwanza tutataka kufanya tuandae shule ya tasnia ya watu wenye mahitaji maalum. Ili kama ni producer atasomea producer, kama ni director atasomea director, kama ni mwigizaji atasomea uigizaji. Kwa hiyo akimaliza ataweza kujiajiri mwenyewe kupitia na ulemavu wake. Kwa mfano, mimi naona hapa ni mguu wangu, lakini na mikono anaweza kufanya kazi vizuri tu. Na kuna mwingine ana miguu, ana mikono lakini miguu inafanya kazi. Kwa hiyo kila mmoja Mungu alimpa karama yake. Kwa hiyo lazima tutaweka za shule ya vipaji ya watu wenye mahitaji maalum. Viongozi wengi wa mkoa wa Katavi wanakuja waangalie watu wenye mahitaji maalum. Wanajua tu kumpa 2000, 5000, 10,000, 20,000, 50,000 ya kale, afu kesho na kujitangaza kujipa sifa. Nimemsaidia. Sasa hizi ni kumdhalilisha, sio kumsaidia. Qur'an anasema hivi, ukitoa mkono wa kulia, wa kushoto sijue. Yeah.
Lakini pia umezungumzia swala la wanawake ama wamama ambao wanasumbuliwa na hili swala zima la kausha damu, mikopo na vitu kama hivyo. Je, umejipangaje kupambana na hivyo vitu ukipata nafasi ya kuwa mbunge?
Nitapokuwa mbunge, nitakuwa na mbunge pia wa mkoa nadhani ambaye ni viti maalum. Tunaweza tukakaa chini, tukashawishana, tukaweka ushawishi. Sisi kama wabunge tukakaa na kamati yangu na baadhi ya serikali yangu, tukaweza kufafanua mikopo ya wakina mama. Sisi wenyewe ile allowance ya jimbo tukatoa, tukaweka ikawa ni mkopo wa mfuko wa jimbo, wakina mama wanakopa bila riba na mkopo bila kuchelewa. Ukija leo, kesho unapewa mkopo wako hata bila dhamana, kwa sababu ni mfuko wa jimbo. Umeelewa? Kwa hii itaweza kusaidia wananchi na kuondoa maisha tegemezi kwa kina mama, kwa kina hata kwa watu wenye ulemavu pia.
Lakini wewe ni producer na ni mwigizaji mkubwa kama tunavyofahamu. Katika tasnia yako yote ya uigizaji, je, ni sehemu gani ambapo umeweza kupiga hatua kwa ajili ya kuwashika mkono watu wenye uhitaji maalum, wanawake na watu ambao ni shida sana kwa jamii kuwafikia, wakafika na wenyewe kwenye ndoto zao za uigizaji?
Ya, ni kweli. Kwanza niseme kitu kimoja, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hichi karama, kwa sababu sikufikiria kama naweza kupata karama hii. Mimi niweza kusupport, nimeweza kushika mkono pale nilipoweza kufika kutokana na mazingira yangu, kwa sababu mwenyewe bado pia nahitaji kufika mbali zaidi, kwa sababu hapa nilipofika bado sijaridhika. Niliweza kwanza, nilipokuwa mwigizaji niliweza kushawishi wadau mbalimbali, na akiwepo mmoja ni dada Mgaza, ambaye niliweza kuandaa mtandao wa wasanii watu wenye ulemavu, mtandao wa wasanii watu wenye ulemavu. Tukafanya usajili, tulipofanya usajili pia tukaanza kujumuika na walemavu, tukaanza kupata mikopo ya BASATA, COSOTA, tukaanza kufahamika na tukaanza kupata mashafu. Nakumbuka mwaka enzi za sensa, mimi nikiwa kama mwenyekiti tulipata shavu la kwenda kufanya kampeni za watu wenye ulemavu, hizi za sensa za walemavu. Tulitembea mikoa 6, wa saba tulimalizia hapa Mpanda. Nadhani na hata Mheshimiwa Busero alituzindulia hapa. Na baada ya hapo mimi nikaja, unajua walemavu sisi tuna matatizo, sisemi uongo. Tuna matatizo pia, hatupendani. Unajua serikali inaweka bajeti ya watu watatu au wanne. Kwa hiyo mkisema mwende katibu, mwenezi na mwingine au wengine wanasema mnapiga hela. Kwa hiyo ukatokea ugomvi mkubwa sana, mimi kama kujiuzuru nikabaki peke yangu. Kwa hiyo nikafungua taasisi yangu. Taasisi yangu hapo ndio inaitwa Chiba Kismati, ndio hiyo Tanzania, ambao ndio nilipata mkopo ambao nikaweza kufungua kufanya makampeni yangu na miradi yangu, lakini mwisho wa siku kama nilivyokuambia, changamoto kama mapenzi na mambo mengine akatokea mpaka nikapata kesi ya gari yangu ligonga ikaua na nini, mambo mengi tu. Kwa hiyo nikawa nimepotea katika ramani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kunishika mkono wasanii wenzangu wakina Joti, wakina Musabanzi, wakina wale wakina Makanumba. Namshukuru Mungu bariki mpaka leo nirudi nyumbani kweli, karudisha mpira golini. Na watu wakawa wananiimba imba nyimbo nyingi, Chiba Chiba Chiba, lakini hawakujua sababu. Wanasema yani matatizo sio ndio weke matangazo kama ina sisi ni wanaume ndio maana tumeona kwa. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu vile Mungu ameniona, lakini pia una mdau wangu ambao nifanya naye kazi fulani, kwa sababu nishai kugombea vyama huko Dar es Salaam, hichi chama nishai kugombea udiwani huko Dar es Salaam enzi hizo. Kwa hiyo mwenyekiti tena akanitaka tena kuniomba, sasa Chiba, kwa sababu upo nyumbani, naomba tia nia tena hapo. Kwa ndio nimetia tena nia. Yeah.
Leo hii unapata nafasi kupitia chama cha Makini, unapata nafasi ya ubunge. Ni mapinduzi gani makubwa ambayo utafanya kupitia tasnia ya filamu?
Kwa kweli mimi mapinduzi nitafanya makubwa sana sana sana, nitafanya mapinduzi makubwa sana kwa sababu nina uwezo nao. Yaani nina uwezo, nitafanya mapinduzi makubwa. Kwanza cha kwanza nitakaa na wadau wa Katavi hapa kama nikiwa mbunge, nitakaa na wadau wa Katavi. Najua Phil Media ni mtu wa kwanza, ni mtu ambaye anapenda filamu na sababu ni mtu ambaye ana hamu sana, sababu hata mama mwenyewe mwenye Phil Media, Mama Laki, ashakuwa anataka filamu yake ya zamani. Kwa hiyo tutakaa na wadau ambao wa filamu, tutatangaza story nzuri, lakini pia tutatafuta madirector kutoka sehemu mbali tuweze kufanya filamu kubwa na kuweza kuzindua na kutangaza mkoa wetu. Na kama hata nyuma huko, kama nakumbuka, nishawahi kutengeneza story ambayo kuhusu inaitwa Mzimu wa Katavi, lakini mpaka nikafika National Park kuomba support kwa ajili ya lengo tu kutengeneza Mzimu wa Katavi, lakini kuna vitu ambavyo kidogo tu nikaa nimekaa na kina Makanumba na kina na kina Barafu wako tayari kuja, wakina Matovolwa, wakina Yusufu Mlela walikuwa wapo tayari kabisa kuja kuongea na watu wa TANAPA kwamba tumejitolea kuja kumsaidia Chiba. Kwa sasa kama nitapata nafasi ya ubunge na nchi wakalizia sasa kweli tumpe ndugu yetu Chiba Smart, wakaniheshimisha, tashukuru kwa kweli, Mungu awabariki, lakini pia nitawaonyesha sitaweza kuangusha.
Lakini pia ni mabadiliko gani makubwa ambayo utafanya kwenye jimbo la Mpanda?
Mabadiliko makubwa nitafanya dadangu ni makubwa sana, ni makubwa makubwa, kwa sababu ninaamini kupitia Chiba Smart, kupitia vitu vya mahitaji maalum, ninaweza kumshawishi mtu yoyote, na ninaweza pia kuomba hata appointment Mheshimiwa Rais kama nikiwa mbunge, kupitia mahitaji wangu maalum, Mheshimiwa mbunge Katavi kuna 1 2 3 4 5, naomba tufanye hivi na hivi na hivi, tuwekeze 1 2 3 4 5, tunataka tutengeneze kiwanda cha filamu, tunataka tutengeneze kiwanda cha mafuta. Yaani nina mabadiliko makubwa sana, hasa kwenye upande wa ujenzi, barabara, matibabu, hasa kwa wazee, watu wenye ulemavu. Napenda kuwaonea huruma sana, sababu sasa hivi hata ukilazwa kutoka ni shida, kama huna pesa na kama una ndugu ndio kwa hela. Hii inaniuma sana.
Lakini pia tunajua kila hatua ina changamoto. Ni changamoto gani ambazo kubwa unapitia katika kipindi hichi cha ugombeaji wa ubunge wa Mpanda mjini?
Mimi napitia changamoto nyingi sana mama. Sababu mimi ni kijana. Na kama kijana naweza kukaa sehemu tu na rafiki zangu hata situmii kitu nikumulika. Mbunge gani analewa? Cha kwanza, kitu cha pili pia kama umekaa tu maskani pengine umekaa nyumbani mbunge gani anakaa kwao? Sio, umeelewa? Lakini unaweza kama kutoka tu ukaenda kama maskani unasema ukaenda hata pale maeneo ya magereza ukatamua. Sasa mbunge kula mua hadharani. Jamani, sasa niende wapi? Kuna changamoto nyingi, lakini kitu kingine unaweza kuwa umekaa tu na wasela, unaona amekaa na wauni. Hawa si wauni hawa. Si ndio wezi hawa, anataka atetee afuga wezi wenzie. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana.
Ukikaa baba peke yako ukitia huruma kidogo, eti kwa sababu mlemavu anatia huruma. Kuna changamoto zipo nyingi. Yaani basi sababu tu momo, yaani wanaume tumeumbwa kwa sababu ya na moyo. Tunafanyaje sasa? Mwingine anasema, sasa nitampa vipi mtu mwenyewe hata mke hana. Sio, umeelewa dadangu? Kwa hiyo mambo ni mengi. Yaani mambo ni mengi. Yaani tunaumia, tunakutana na changamoto kubwa. Mingi ukitembea hata kwa mguu saizi, umeona? Eti kwa mguu. Sasa ukimpa ubunge usindo kwa heri. Anahamia bipesi. Kwa hiyo ndio changamoto ni nyingi dadangu.
Lakini zote kuna uwezekano wa kukabiliana nazo.
Tunazimudu. Wengine, mwingine anakuambia muhuni, mwingine anakuambia msela, mwingine anakuambia huna pa kulala, mwingine anakuambia wewe kimbia Dar es Salaam huko katapeli watu kaja Mpanda. Yaani sasa utafanyaje hivyo? Sababu utapigia ngapi? Utatukana ngapi? Sasa inabidi mwambie Mungu, kikombe hichi wewe ndio umeamua kunipa. Ikiwezekana nipo, ikiwezekana basi.
Sawa, ni neno gani la mwisho ambalo natamani kuwaambia mashabiki zako wote ambao wanakufuatilia tangia mwanzo mpaka sasa hivi, lakini pia na wananchi wote wa jimbo la Mpanda?
Naambia hivi, neno langu la mwisho nasema kwamba naombeni kura zenu za ndio tarehe 29 tarehe 29 kupitia chama cha Makini. Kuna mtoto mmoja anaitwa Chiba Kismati, weka vema, Chiba Kismati Tio. Lakini kitu kingine nataka nisema kwamba tunakuja na kazi mpya baada ya uchaguzi ya Chiba Kismati. Inaitwaje? Funika kombe mwana wapita.
Asante sana wewe mdau na mfuatiliaji wa PHINU Media. Tulikuwa naye Chiba Kismati, ni producer, ni director, lakini pia ni mwigizaji mkubwa sana. Tumeweza kumsikia mambo mengi kwa undani ambayo ameweza kuyaelezea mwenyewe, lakini kubwa zaidi anaomba support yenu nyie kama wadau, nyie kama wafuatiliaji, nyie kama ambao mmemshika mkono tangia mwanzo mpaka sasa hivi anaelekea kugombea ubunge katika jimbo la Mpanda mjini mkoani Katavi. Hii ilikuwa ni My Profile na mimi ni Edita Chiwaliko. Asante sana kwa muda wako, tukutane wakati mwingine.